Sehemu ya 25.
Karibu Simulizi Mix Channel, bofya subscribe chini ya video hii, kisha bofya alama kipengele inayojitokeza ili wa kwanza kupata simulizi zetu zinazotolewa kila siku.
Kijana huyu hakusahau wema aliyotendewa na binti yule kipindi cha nyuma. Sasa analipa fadhila. Maisha kusaidiana. Mpendwa, kumbuka ukipenda kupokea nawe upende kutoa. Na kufurahi kwa dhiki ndiyo rafiki. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modoti ama Modetifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu, niwakumbushie tu tulipoishia. Tulipoishia tumeona Tunu akiwa anataka kumuuza Neema. Hivyo akamwambia Neema jiandae aende kuishi kwa yule mkaka. Je, Neema atakubali au itakuwaje? Kujua yote haya, endelea na mimi Modoti kujua nini kiliendelea. Mdogo wangu, ulimwona yule mkaka? Alikuwa Tunu jioni moja akimwambia Neema. Mkaka yupi? Aliuliza Neema. Yule anayekuja hapa kila siku. Unatakiwa ukaishi kwake, alisema Tunu. Ha, dada, hapana, siwezi, alisema Neema. Huwezi nini? Nasema jiandae, usiku anakuja. Kama hutaki ondoka, sina nafasi hapa, alisema Tunu kisha kutoka nje. Neema alishindwa aseme nini. Ameambiwa akaishi kwa mwanaume asiyemfahamu vizuri, kama hataki aondoke pale. Atakwenda wapi? Na kwa kaka yake Alex hapafahamu. Da, sijui nifanyaje. Kukaa hapa natamani. Lakini mwenyewe dada Tunu kasema niondoke. Ila ni afadhali tu niondoke hapa. Naogopa asije kaniletea wanaume wanibake kwa nguvu. Lazima niondoke tu. Kwanza tabia na mavazi yake inaonyesha ni muhuni. Na huko anapokwenda kila usiku itakuwa tu kujiuza mwili, aliwaza Neema. Lakini sasa nikiondoka nitakwenda wapi mimi jamani? Ila ujinga wangu ndio umeniponza. Jamani Noah, kwa nini umenifanyia hivi? Bila wewe yote haya yasingenikuta. Ona sasa nafukuzwa, sina pa kwenda kuweka mbavu zangu. Ah, najuta sana. Neema alikuwa akijutia. Ila ni nafuu kuwa na mwanaume mmoja kuliko kujiuza kwa wanaume wengi hovyo. Hapa sina jinsi. Itabidi tu nikubali. Kisha akinipatia pesa narudi nyumbani Igumbi. Kwa maana haya maisha hapa mjini siyaelewi kabisa. Aliendelea kuwaza Neema. Ehe, vipi? Umekubali au hutaki? Aliuliza Tunu mara tu alipoingia ndani. Bado nafikiria dada, alijibu Neema. Usipoteze bahati mdogo wangu. Kubali. Yule kaka ana pesa, atakutunza vizuri. Si unaona kila siku anamwaga pesa hapa? Tunu alimshauri Neema akubali. Lakini dada, wanaume ni waongo. Atanitelekeza. Alionyesha hofu yake Neema. Hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Namfahamu vizuri kijana yule. Ni mstaarabu kupita wastaarabu wote naowajua hapa duniani. Hapendi wanawake ovyo. Ndio maana amekuchagua wewe. Amekuchunguza kuona una tabia njema mno. Anahitaji uwe mke. Anahitaji uwe mke wake wa maisha yake yote. Alipamba maneno ya uongo Tunu. Maneno ya Tunu hayakuwa na ukweli wowote. Alikuwa akimshawishi tu Neema ili aende, kwa kuwa akishapewa pesa nyingi na James ili kumnunua Neema. Hivyo Tunu akaona akitumia ukali kwa Neema, Neema anaweza kuondoka na yeye akidaiwa pesa zote alizopewa. Ndio sababu akatumia njia ya kumbembeleza Neema akubali. Hatimaye Neema akakubali. Ilikuwa furaha sana kwa Tunu. Usiku huo huo Neema akapelekwa kwenye nyumba aliyoipanga kwa ajili ya makazi ya Neema. Siku hiyo Neema akaanza maisha mapya na kijana yule aliyeitwa James. Halo? Safi dada. Njema za huko? Ah, upo hapa mjini? Pole sana, tangu lini? Umeshapata hiyo kazi? Basi usihangaike dada. Chukua taxi ikulete ofisini kwangu. Ni mtaa wa Bareni, karibu na ofisi ya ushirika. Ya inaitwa AJ Company Limited. Okay. Alikuwa Alex akizungumza na simu. Baada ya nusu saa, Alex alipokea mgeni ofisini kwake. Mgeni yule ndiye aliyempigia simu muda mchache uliopita. Alikuwa binti mrefu mweusi, kiasi mwembamba, mwenye sura ya upole sana, ikiungana na aibu. Karibu sana dada, alimkaribisha Alex. Asante kaka, una ofisi nzuri sana, alisema binti yule huku akiangaza macho huku na kule ofisini mule. Ah, kawaida dada, kidogo tunajaribu, alijibu Alex. Hongera ase, umepiga hatua kubwa, alitoa pongezi yule dada. Asante sana, alijibu Alex huku akicheka kufurahia pongezi. Vipi mdogo wetu Neema, ulimpata? Aliuliza binti yule. Hapana kwa kweli. Mpaka sasa sijafanikiwa kumpata, alijibu Alex kisha akaendelea. Vipi nawe kazini? Ni matatizo tu. Kuna nyaraka zimepotea na tumesimamishwa kazi watu watano, alijibu binti yule akiwa na huzuni. Pole sana dada, alitoa pole Alex huku akimpa mkono wa pole binti yule. Asante kaka, na hapa mjini nimetafuta kazi wiki nzima sasa, ila sijafanikiwa kupata popote, alisema binti yule kwa sauti ya kukata tamaa. Sasa dada, unaonaje ubaki hapa mjini ufanye biashara? Kwa mfano, ufungue duka la nguo za kike na vipodozi, inalipa. Mimi nakupa hii cheki, ukatoe pesa, upange chumba na ufungue duka, au vipi? Alisema Alex huku akiandaa cheki ya milioni 85 kisha kumpatia binti yule aliyetoa shukrani kisha kuondoka ofisini pale. Binti yule hakuwa mwingine bali ni Maria. Binti huyo alikuwa akifanya kazi ya ukarani kwenye ofisi ya wilaya ya Masinde kabla ya kusimamishwa kazi mwezi mmoja uliopita kwa kosa la kupoteza nyaraka ofisini, ambapo wafanyakazi wengine wanne nao pia walisimamishwa. Yule alifika mjini pale wiki moja nyuma ili kutafuta kazi itakayompatia kipato kitakachomwezesha kujikimu kimaisha yeye pamoja na mama yake. Alitafuta sana kazi bila mafanikio, ndipo alipokumbuka kumtafuta Alex ili amsaidie. Je, binti huyo ataweza kufanya biashara? Itaendelea. Je, binti huyo ataweza kufanya biashara na atafanikiwa katika hiyo biashara yake? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Lakini bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Jane Davis, na pia imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel @Simulizi Mix. Pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @Simulizi Mix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.
Sehemu ya 25. Kijana huyu hakusahau wema aliyotendewa na binti yule kipindi cha nyuma. Sasa analipa fadhila. Maisha kusaidiana. Mpendwa, kumbuka ukipenda kupokea, naye upende kutoa.